Mfalme Philippe wa Ubeljiji ameendelea na ziara yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo hii leo amerejesha kinyago cha utamaduni katika taifa hilo ambalo ni koloni lake la zamani. Mfalme Philippe aliwasili nchini Kongo akiwa na mkewe Malkia Mathilde na Waziri Mkuu Alexander De Croo kwa ziara ya wiki moja. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na Waziri Mkuu De Croo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema lengo la ziara hiyo ni kuimarisha ushirikiano na Ubeljiji. Mnamo mwaka 2020, Mfalme Philippe alikuwa afisa wa kwanza wa Ubeljiji kuelezea majuto ya mateso na fedheha dhidi ya Kongo. Hata hivyo, hakuomba radhi, na baadhi ya raia wa Kongo wametaka kiongozi huyo kufanya hivyo wakati wa ziara yake ya kwanza tangu achukue madaraka mnamo mwaka 2013. Hii leo Mfalme Philippe amerejesha kinyago cha watu wa jamii ya Suku katika makumbusho ya taifa ya Kongo. Kinyago hicho kimekuwa kikishikiliwa kwa miongo kadhaa katika makumbusho ya kifalme ya Ubeljiji. Mbali na hilo pia, Mfalme Philippe amemtunuku nishani ya heshima ya juu manusura pekee aliyeshiriki vita vya pili vya dunia, Kaplo Albert Kunyuku, ambaye sasa ana umri wa miaka 100. Kunyuku alipigana huko Bama wakati wa vita vya pili kwa niaba ya Ubeljiji.